Assalamu alaikum na karibu. Natumai u mzima kama kigogo. Tangu nilipoanza kutumia tarakilishi ama simu ya aina ya smartphone, kila wakati ninapotaka kutafuta majibu fulani online ama habari fulani kwenye mtandao, nimekuwa nikitumia aina ya search engine inayoitwa Google. Google ni mojawapo ya search engine ambayo imekuja kupendwa na watu wengi zaidi, kiasi ya kutumia neno Google kama kitenzi. Kila wakati unapouliza mtu swali na iwe hana jibu, utamsikia akisema wacha ni Google hiyo. Lakini je, Google ndo njia bora zaidi ya kutafuta majibu mtandaoni? Siku ya leo ningependa kuonyesha njia mpya ya kutafuta majibu mtandaoni ambayo inaweza kuwa ni bora zaidi kuliko kutumia search engine ya Google. Karibuni. Kwa wiki mbili ambazo zimepita, nimejaribu kuwafafanulia zaidi kuhusu teknolojia mpya ya ChatGPT. Nimeweza kuonyesha jinsi ya kutumia chatbot hii kufanya mazungumzo ya kibinadamu, kuandika hadithi na kadhalika. Na kama nilivyowaambia, haya yote ambayo tumefanya ni kipande kidogo sana cha hii teknolojia mahiri ya ChatGPT. Wakati mwingi unapoenda online, matamani yako ni kupata majibu sahihi na kwa njia ya haraka. Unapotumia Google kutafuta information ama majibu mtandaoni, mara mingi majibu yale yanakuwa yameorodheshwa na ni kazi yako kwenda kufungua links ya kila orodha ambayo imetokea kwenye ile ukurasa ya kutafuta. Ndio niweze kuonyesha njia bora ya kutafuta matokeo ama habari mtandaoni, itabidi nimetumia mifano. Mfano ambao tutatumia hapa ni swali ambayo tutauliza Google na pia ChatGPT, tuone jinsi inavyotupatia matokeo yake. Na tutaweza kuuliza maswali haya kwa lugha ya Kimombo. So swali ni kwa Kimombo, explain how clouds are formed in the sky. Sasa kwa hivyo tutaweza kutumia Google kwanza tuone matokeo yake yatakuwa ya njia gani. Ningependa tuende moja kwa moja kwa search bar ya Google, na tunapoweka swali letu pale kwenye search bar ya Google kisha tunabonyeza enter, tutaweza kuona orodha ya matokeo ambayo Google inatupatia. Ukiweza kuscroll kwenda chini utaona matokeo mengi ambayo links za matokeo mengi ambayo yamepatianwa. Ni uamuzi wako kuamua ni link gani utafuata uweze ukasome habari yake. Kwa hivyo sisi tuchukue link ya kwanza. Ukiona inatupeleka hapo kwenye matokeo, kwenye hiyo majibu, na unaweza kuona kuwa majibu yenyewe yameweza kupatiwa rangi nzito kidogo kuliko hizo zingine. Lakini kwa kawaida unafaa kupitia ukurasa mzima wa hiyo link ndio uweze kutafuta majibu yako penye yako. Na unaona kama mfano huu, huu ukurasa ni mrefu sana kusoma ili kuweza kutafuta majibu ambayo wewe unataka. Kwa hivyo itakuchukua muda mrefu kufikia pale penye unataka kuona majibu yako. Lakini tukipeleka swali hiyo hiyo kwenye chatbot ya ChatGPT, swali hiyo hiyo tu, alafu tuiweke pale na kuclick enter, utaona inaanza kupatia majibu sahihi kwa njia ya haraka sana. Inatupatia majibu yale tunatafuta, haitupatii majibu zaidi ya hapo hivyo. Hii inaweza kusaidia kuokoa wakati na pia inafanya uweze kupata majibu yako kwa njia ya haraka bila kusumbuka sumbuka ukisoma ukurasa mrefu wa imejaa habari tofauti ambayo haukuwa na haja nayo. So hii ni tofauti kubwa sana kati ya ChatGPT na Google. Na pia ukitumia chatbot hii chatbot bado unaweza kuendeleza mazungumzo yako pale hivyo. Unaweza kuuliza maswali zaidi, kama hapo unaweza kuuliza ni aina gani ya mawingu inayosababisha mvua. Na uzuri wa ChatGPT itakupatia majibu, kwa kizungu tunasema specific. Hauhitaji kuanza kusumbuka sana kujua nini inamaanisha. Very specific answers jinsi unavyoona. Swali hiyo hiyo ukipeleka kwa Google, matokeo tu ni yale yale. Utapata orodha mrefu ambayo unafaa kupitia, alafu utafute ni jibu gani inafaa ile swali lako.
Kwa hii matokeo unaweza hapo juu imeweza kupatia matokeo maelezo kidogo kuhusiana na hiyo mawingu, lakini ujue wakati mwingi hiyo haitoshi. Itabidi sasa umefungua ile link yako ndio uweze kusoma, uweze kupata maelezo ya vilindi kidogo ya kulingana na ile swali ulikuwa umeuliza. Hapo kama kwa mfano huu itabidi umedownload hii document ya PDF ndio uweze kusoma zaidi. Na pia ukiangalia document yenyewe si ndogo, ni document mrefu ambao unafaa kupitia yote uweze kujua, uweze kutafuta ile habari wewe uko na haja nayo. Na hii ni kitu inaweza kuchukua muda mrefu sana kwa mtu mwenye hana huo muda wote. Haya, tuseme ungependa kutaka kujua kuandika CV na ungetaka kwenda kutafuta jinsi ya kuandika CV kwenye Google. Kwa hivyo tutafute how to write a CV. Ukiangalia yale matokeo pale utaweza kuona kuna hizo links za kila tokeo za kukuonyesha jinsi ya kuandika CV. Ni jukumu lako kupitia maelezo mafupi ambayo yanatokea pale chini ya hizo links na uweze kuamua ni gani inafaa zaidi na ni gani inaweza kusaidia zaidi. So hii ni kazi unafaa kufanya hadi upate matokeo yanaweza kuridhisha. Acha mimi nichukue ya kwanza tuone kile ambacho itatupatia. So baada ya kubonyeza itatuelekeza kwa ukurasa mpya mnavyoona. Na kwenye ukurasa huu unaona ni kampuni ya Zeti, wanakuelezea jinsi ya kuandika CV. Hii ni matokeo mapya kabisa, na unaweza kuona maelezo mengi ya njia ya kuandika CV. So kwa hivyo inakuhitaji wewe upitie haya maelezo yote uweze ukaangalia kama yanakufaa ama ni maelezo mazuri ambayo unaweza itumia kufanya nini? Kufanya kuandika CV yako. Je, ukienda kwa ChatGPT sidhani kama itakuwa ni njia kama hii. Wacha basi tukaangalie. Enda kwa ChatGPT, andika tu maagizo yale yale, how to write a CV. Kisha uangalie matokeo yake. Unavyoona kwa ChatGPT inakupea maelezo mafupi, mafupi na ambayo yanafaa zaidi wakati unaandika CV yako. Unaona? Inakuwekea kwa pointi fupi fupi ambayo si ngumu sana wewe kuchukua kuweza kuelewa. Zaidi ya hayo, unaweza tumia ChatGPT kuandika CV yako. Unaweza iambia ikuandikie CV. Kile ambacho unafaa kufanya ni kuipea maagizo na maelezo ya msingi ambayo itatumia kuweza kuandika CV yako. Wacha tuone basi. Nataka tupeane mfano hapa hivi ya mtu ambaye anataka CV yake iandikwe. Kindly write a CV for me. I have a degree in nursing from Nairobi University. I've worked in Kenyatta Hospital for 4 years. I have a certification in monitoring and evaluation, and I'm a passionate environmentalist. Tukishapea yale maagizo, tunangoja kidogo, alafu itatutayarishia CV ya mtu mwenye ana yale maelezo. Haya, tupe muda kidogo, kisha matokeo ndo hayo. Sasa ukiangalia inaweza kuandikia CV yenyewe na inatumia format yake ya kuandika CV ambayo inaweza kuwa si ile ya inayotumika kila mahali, lakini ni format nzuri kabisa ambayo unaweza chukua tu yale matokeo na uiweke kwa Word document, kwa wale wanaelewa Word document nini, na ubadilishe tu habari kidogo tu. Kama pale juu unaona inataka uandike jina, upeane nambari ya simu, upeane na physical address na kadhalika. Lakini angalia tu jinsi inavyopeana matokeo. Matokeo yenyewe ni matokeo yanayofurahisha. Hayo tu ndio maelezo yangu kuhusiana na matumizi ya ChatGPT, ambao umeweza kuona ChatGPT inaweza kukusaidia zaidi wakati unafanya kutafuta vitu mtandaoni ama hata kujifunza kitu mtandaoni ukilinganisha na kutumia Google. Ningependa ujue ChatGPT na Google ziko na uwezo tofauti, na ni juu yako wewe kuamua ni gani na kufaa zaidi. So sio lazima ati useme sasa utakuwa ukitumia ChatGPT peke yake ama Google peke yake. Ni habari tunakupatia tu ya kuweza kukupatia kufungua mawazo uweze kujua kuna njia tofauti ya kufanya nini, Kutafuta habari mtandaoni.